Katika kuboresha sekta ya kilimo na kuongeza uzalishaji wa mazao, serikali kupitia Wizara ya Kilimo inaendelea kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora, mbolea na viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti visumbufu vya milipuko. Serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Katika kufikia azma hiyo, Wizara ya Kilimo imeanzisha kitengo cha masoko ya mazao, Agriculture Marketing Unit, katika idara ya maendeleo ya mazao yanayosimamia utafiti wa masoko za bei za mazao pamoja na kufuatilia kusimamia mifumo ya uzalishaji wa mazao. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema hayo wakati akizindua mikopo ya zana za kilimo inayotolewa na benki ya CRDB kwa kushirikiana na ETC Agro, Loan Agro na Agricom.
Kila siku mlikuwa mkisikia yajayo yanafurahisha, ndio haya hapa sasa. Mkaribie, mchukue fursa hizi za kuboresha kilimo chenu, na nina imani mtafurahishwa kuona kilimo chetu kinaboreshwa zaidi na zaidi. Niombe mabenki mengine, taasisi za fedha na wadau wote wanaotoa huduma za uwezeshaji wa wakulima kutumia mifumo hii kwa ushirikiano na makampuni haya yanayotoa zana za kilimo na mengineyo katika kutafuta masuluhisho mbalimbali kwa ajili ya Watanzania. Tukiunganisha nguvu kupitia huduma tunazozitoa, si tu tunaweza kuboresha maisha ya Watanzania, tutawahudumia pia, tutawahudumia bali pia tutaweza kukuza biashara zetu na kuongeza faida zaidi. Nimefurahishwa sana na mkurugenzi mtendaji mama yangu Angelina. Umenifurahisha uliposema mnaongea na Wizara ya Elimu ili sasa yale mnaita matera yale yanayokokotwa na pawatila, badala ya kuagizwa nje yanatengenezwa hapa nchini, na mnataka vijana wengi wafundishwe zaidi ili tutengeneze mengi zaidi. Nimefurahishwa sana na uwekezaji hiyo, safi sana hapo, safi sana. Maana uwezo wa Tanzania kuwa wabunifu na kutengeneza upo, wanachohitaji ni kuwezeshwa ili waweze kufanya hiyo kazi. Kwa kweli hili ni wazo zuri na mimi nimefurahishwa sana na hili. Lakini mkurugenzi, bado na mazao mengi yananisumbua. Umesema korosho inanisumbua, pamba, kahawa, sijui pareto, mkonge, tumbaku, mazao ya chakula kama mahindi, mpunga. Bado tuna matumaini makubwa na CRDB kama benki inayoongoza kutoa mikopo. Angalieni namna mtakavyotusaidia tuwekeze zaidi kwenye hilo eneo. Lakini sasa hivi nchi yetu kwa ardhi nzuri tulio nayo na maji tulio nayo, ambayo inaelezwa kwenye mpango wa kuendeleza kilimo awamu ya pili, programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili, bado uwekezaji wetu kwenye mazao ya horticulture ni mdogo, na horticulture ni eneo ambalo kuna fedha nyingi nyingi nyingi. Sasa hivi nchi jirani kama Kenya mwaka jana wamepata dola za Marekani bilioni 6. Sisi nchi nzima ambao sisi ni zaidi ardhi yote tukiunganisha nchi zote za Afrika Mashariki hazifikii ardhi ya Tanzania. Uwekezaji wetu sisi kwenye horticulture, mazao haya ya bustani, sijui matunda, mboga mboga, sisi tumefikia mapato dola 779 milioni. Basi hatujafika hata bilioni 1 dola za Marekani. Wa Marekani dola bilioni 6. Tunafikiri ni eneo ambalo tunatakiwa kuwekeza zaidi, na tukiwekeza kwenye eneo hili tunaweza tukatoa mchango mkubwa sana kwenye ajira, tunaweza tukapata fedha nyingi sana. Ndio maana serikali ya awamu ya 5 iko kwenye utaratibu sasa hivi, kwenye mkakati wa kununua ndege kubwa ya mizigo. Ndege ya mizigo ikija hapa, lazima tuwe na mizigo ya kwenda kuuza. Sasa tunataka tuzalishe mboga kwa wingi, tuzalishe matunda kwa wingi. Nimeangalia takwimu zetu, matunda kama parachichi, sisi tumezalisha tani 190,000. Mauzo nje ya nchi ni tani 9,000. Sasa hayo mengine yote tunakula hapa hapa kweli, lakini ni kwa sababu takwimu hazijakaa vizuri, wengi wanasafirisha matunda yale wanaenda kuuza Kenya. Afu Kenya imeingia mkataba na China kupeleka maparachichi.
Kumbe yanatoka Tanzania. Wao kule wanajua yanatoka wapi? Kenya. Sasa tunafikiri tufike mahali tuanze kuzalisha, tuanze kusafirisha kutokea hapa. Kule kwenye bwawa la Nyerere tutazalisha umeme mwingi sana, lakini downstream kule baada ya kuzalisha umeme yale maji yatatumikaje? Tuna eneo kubwa zaidi ya hekari 300,000, 300,000 ziko kule chini. Tunafikiri ni maeneo ambayo mnaweza tukakaa chini tukaangalia namna ya kufinance kilimo kizuri, tukawa na farming agriculture, ile contract farming agriculture. Sasa contract farming, kilimo cha mkataba kitatusaidia vijana wetu ambao hawana ajira, vijana wetu wote ambao wakaenda pale wakawekeza, tukawa na block farming pale, tukaweza kuzalisha mboga mboga kwa wingi, tukazalisha matunda kwa wingi, tukazalisha pilipili au viungo kwa wingi, tukapata fedha nyingi, ambao tunafikiri ni eneo lazima tuwekeze vya kutosha katika hilo eneo. Kwa hiyo niwaombe taasisi za fedha na wengine tuangalie kwenye hili eneo, tulifanyia utafiti wa kutosha, tuone namna tunavyoweza kufanya kwenye hili eneo. Lakini kwenye haya mazao mengine tunafanya vizuri, bado tuna shida ya korosho. Mwaka huu naomba upange bajeti uongeze ongeze, kwa sababu korosho unaotegemea kuvuna mwaka huu ni zaidi ya tani 300,000. Zaidi ya tani 300,000. Sasa tani 300,000 zinahitaji financing. Na kwenye kupanga bei ambacho tumesema sisi kama serikali hatutapanga bei na hatuhitaji kupanga bei, kwa sababu sisi serikali hatulimi. Wanaolima ni wananchi, ndio wanajua gharama za uzalishaji, wanajua kiasi gani ametumia, anataka faida kiasi gani. Kwa hiyo wao ndio wapange bei, wakutane na wanunuzi, soko liamue bei. Ndio msimamo wa serikali. Hatutaki kujiingiza kupanga bei. Tulifanya hivyo kwenye pamba, uliona tulivyohangaika. Sasa hatutaki kurudia makosa, tunataka bei zipangwe na soko, wakulima wapange bei, wanunuzi wabageni, wakubaliane. Kama serikali tutatengeneza mazingira wezeshi, ndio hiyo kazi ya serikali, na hapo tunaamini tutafikia vizuri, tutaweza kufanikiwa sana. Kwa hiyo kwa hayo machache natamka kuwa sasa nimezindua rasmi mikopo hii ya vifaa vya kilimo. Naomba nitumie ile kauli mbiu mliokuwa mkiitumia katika huduma za sim banking, kwa raha zako, kwa kuwahamasisha wakulima kuwa sasa hivi unalima kwa raha zako. Kwa nini? Kwa vifaa vya kisasa kupitia mkopo unaotolewa na benki ya CRDB kwa ushirikiano na ETC Agro, Loan Agro na Agrocom, lazima ulime kwa raha yako. Kwa hiyo kilimo sasa ni raha, sio shida. Tena nyinyi mnaoleta mikopo, mimi nimewaahidi hao wakulima wangu, nataka mlete mikopo matrekta yale ambayo sasa hivi yanaendeshwa kwa remote. Unakaa nyumbani, unakaa na mume wako na mke wako, unalituma trekta linaenda lenyewe shambani, linalima, likilima huko, likipalilia, likimaliza, unabonyeza linarudi. Mnakaa na hakuna anayetaka shida. Raha lazima ujipe mwenyewe. Hapo wakulima watajipa raha wenyewe.
Pamoja na hayo, amesema kuwa serikali kushirikiana na wadau wa huduma za bima ikiwemo Mamlaka ya Kudhibiti Shughuli za Bima nchini TIRA, Shirika la Bima Taifa NIC, kampuni binafsi 5 za bima zikiendesha bima ya mazao kwa lengo la kumsaidia mkulima kujikinga na athari za majanga ya asili na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na upatikanaji wa dhamana ya mikopo. Esther Henry, Dream TV.